Tafuta kutengeneza dopamini, yani kemikali ya furaha kwa njia yako mwenyewe. Haleluya! Whether umeongea na mtu au umejua namna gani ya kujifurahisha katika ule muda ambao una shida, yani tengeneza dopamini yako ambayo inatoka ndani, sio kwa nje. Haleluya! Haya, pointi nyingine, weka maono yenye uhalisia. Kitu kinachotusumbua pia wengi kwenye afya ya akili, tunaweka maono ambayo hayana uhalisia wetu. Unaweka maono ya kumaliza nyumba yako katika miaka 2. Ndiyo tunamtegemea Mungu katika mambo mengi na tunasisitizwa kila siku tumtegemee Mungu, omba, lakini weka maono yenye uhalisia na kwa muda halisia. Unaona kabisa kwamba mimi akaunti yangu haina kiasi kinachotaka na sina mipango ambayo nimeiweka kwamba nitafikia ile lengo langu kwa namna fulani, lakini mimi sijali, mimi naweka zangu maono, mimi nataka ghorofa zangu baada ya miaka 2, mimi sielewi. Haijalishi sina nini, sina nini, yaani hujaweka mipango, labda nitajiongeza kwa hiki, nitajiongeza kwa hiki, nitafanya hapa, au nina mtu fulani naweza nikaenda pale nikamkopa milioni 200, nina sehemu fulani, najua nitailipaje huko mbele, sio shida zangu. Hapa ni sijui na watu fulani, labda nina kaka yangu hapa anaweza akanizima milioni 50, nikaanza na kitu fulani, labda msingi, labda nikapandisha na nanilio. Yaani kuna vitu fulani ambavyo unaona kabisa hakipo kwenye mzunguko wako au kwenye mipango yako au katika nani zile malighafi ulizonazo, lakini unaweka maono yanayo, unajua kabisa haya maono hayatakuja kutimilizika. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo chanzo kikubwa cha mawazo au matatizo ya akili pia ni maono au matarajio ambayo tunajiwekea hayana uhalisia na sisi wenyewe. Kwa vyovyote vile ambavyo unajiwekea maono yako, kama unaweka maono ambayo unaona haya ni makubwa, hata nikimwambia mtu atashangaa, basi weka mipango madhubuti kwa ajili ya kuifikia. Haleluya. Weka ile mipango kwa muda madhubuti ambao najua kwa muda huu hata kama ni miaka 10, lakini nitajenga ghorofa langu, kuliko nisema najenga miaka 2, nitaishia kuishia kwenye mawazo, nitaishia kuishia kwenye mikopo ambayo itaniingiza zaidi kwenye mashida ya akili. Unakuwa ni unazidi kudidimia badala ya kwa, lakini naona mdogo mdogo nitapandisha ghorofa langu. Miaka 3 nitapandisha ghorofa langu kwa sababu nimeweka hiki hiki na hiki. Biashara yangu nataka labda niweke mtaji wa mia, yani nifikie mtaji wa 500. Nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nitafanikiwa, sio shida. Kwa hiyo weka maono halisia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Lakini nyingine, pointi nyingine, andika hivi: omba msaada inapobidi bila aibu. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Wanaume tupo? Wanaume kule nyuma mpo? Mmesikia pointi hii, eh? Omba msaada inapobidi bila aibu. Jamii yetu au nisemeje, imedidimiza sana wanaume, hasa inapokuja kwenye swala la kuomba msaada. Na hapa siongelei msaada tu wa kiakili akili au tunachoongelea leo kuhusu afya ya akili, msaada wowote ule. Niliwaambia vijana, hata kama unaona kabisa leo sina hela ya kula, usiogope kuomba, sababu yaani unaona kabisa leo sijala, leo siku ya 5 na kuelekea sio pazuri, omba msaada. Yaani utafuta yule mtu ambaye unamwamini au mtu unajua atanisaidia, omba msaada, sio unakomaa utakufa. Wanaume tuombe msaada. Haleluya. Yaani jamii inakwambia oya, bwana kazi kulialia huku kulialia, oh mama, oh mama. Sasa unaliajiliaje? Sio nini? Wanaume kaza, wanaume kaza. Sasa utakazaje wakati hakuna vya kukazika? Utakazaje sasa? Utakazaje? Kabisa unaona familia inakuangalia. Wazazi wako wanakuangalia. Tena sio wazazi wako tu, mtoto mtu anaangalia na upande wa pili wa mkwe kule anaangaliwa. Lakini akaangalia kazini kule siku mbili amepata faida ya 5,000 tu. Unawaambiaje hao watu? Mama Tomito anamwangalia, Jerry anamwangalia, Grace anamwangalia, bado wazazi wake anamwambia naomba hilo mwanangu leo hatuna chakula cha usiku, wangu anamwangalia, atafanyaje? Omba msaada. Wanaume, omba msaada, usiogope. Haleluya. Yaani ukiona kuna Shida, whether una msongo wa mawazo, una wasiwasi, una nini, usiseme tu kwamba jamii itanionaje, jamii itanichukulia mimi kama mama, kwa nini naombaomba msaada? Wanawake sisi bahati yetu bwana, sisi bwana. Mimi nikiwa nina shida, hii ninasema kwamba itaenda kwa mtu mmoja ukamwelezea unayemwamini, naweza nikaenda hata kwa watu watano. Yaani ile kuongea tu nashangaa nimeshapona. Yaani kuongea ongea tu naenda kwa Devota, nimeongea, nimeenda kwa Dawini, nimeongea, nimemwambia. Nikishamaliza wote nashangaa ile jambo mwenyewe hadi nilisha, yaani makali yake ilikuwa 10, ameshapungua mpaka 2. Kwa sababu wanawake tuna tabia ya kuongea ongea, yaani mimi nilikuwa nina shida naongea na siogope. Na kwenda nani yangu pale na kina dada Winnie na nani naongea naye na shida zangu nawaambia, siogopi. Lakini mwanaume jamii imeshamwambia we mwanaume kaza, ataenda kwa nani kuongea kuhusu shida zake? Kwa hiyo wanaomba tuombe msaada pale inapobidi. Haleluya. Na sio wanaume tu, hata wanawake wenzangu tulioko hapa. Haleluya. Haya, lakini pia kuwa mwangalifu. Pointi nyingine, kuwa mwangalifu wa yale unayoyala au kuyaingiza kwenye ubongo wako. Maana yangu ni kwamba punguza matumizi ya teknolojia. Nakwambia mwenyewe, lakini mimi mwenyewe muhanga. Niliwaambia vijana, sio kweli. Mimi niwe sehemu ya daladala, nasubiria daladala, afu nimekaa tu tunaangalia na watu. Unajua kuna watu wa kila aina jamani kwenye makundi ya watu. Nitatafuta kanamna kakuzuga. Nitachukua kasimu kangu nifanye nafanya hivi, nitaweka zangu earpods vyangu, nifanye nisikize zangu muziki. Tunajua tena kuzuga nini, kuondoa ule oga oga nini. Yaani kuna namna tu nitafanya ili ni kuongeza kule kujiamini kwangu. Lakini vile sasa ninavyovisikiliza ule muda ule, vinanilisha nini mimi? Vinanilisha uzuri au vinanilisha ubaya? Nilivyokuambia kwamba weka maono yanayofikika. Naweza nikasema hata hapa pia inaingia hii point. Wewe umeshawahi kuingia TikTok ukaona wale kule wanaoposti watu asubuhi amefanya nini, mchana amefanya nini, usiku amefanya hiki? Unaweza ukajikuta unalia unasema mimi hivi naishi au naishia? Wanakuambia naishi au naishia. Kuna watu wanakuambia kuna watu wanaishi. Yaani unaweza ukajilinganisha ukasema, hivi mimi nina nini? Mimi nina nini kwanza mimi? Unaangalia pale ulipokaa pale. Unaangalia mtu nyumba yake sijui ikoje. Nikiangalia pale nisheka kando kangu chini pale bati langu linavuja. Hivi mimi nitafikia lini haya maisha? Lakini kumbe leo unamwangalia huyu, kesho unamwangalia huyu, vile vitu vinakuja kukuwazisha, unasema hivi mimi ni maisha gani yanayoishi? Na watu wanapiga utani, lakini mdogo mdogo ndio msongo unavyoanzaga hivi. Unajilinganisha na watu wale ambao unaona kwenye vyombo vya mitandao, unajilinganisha nao, unasema na mimi ningekuwa na maisha haya. Unaishia kuingia kwenye tamaa ambazo hazikufai kabisa. Ni kwa sababu hujachuja vile ambavyo vinaingia kwenye ubongo wako. Haleluya. Kwa hiyo chuja vinavyoingia TikTok, Instagram, tena wana mfumo huu, kila ambacho unakisearch sana ndio ambacho wanakutupia. So hawakuletei, maana wale wanakutupia. Maana una search wazangu na nini kwa vinyau nyau nyau nyau. Ukiangalia vina kimoja, ukienda video moja vinavyofuata wanakuletea 10 hivi. Utakuta nani yako imejaa nyau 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 nyau. Yaani unasema nikimbilie wapi? Yaani vinakuja, yaani wanakujazia. Instagram vile vile utakacho kisearch sijui maakuli, watakuletea maakuli hayo ya Kichina kila namna. Kwa hiyo unachokisearch ndio kitakachokujia kwa wingi. Kwa hivyo ukisearch vitu vya kujenga, vitu vizuri vya kukuimarisha, vya kukutia moyo, ndio hivyo ambavyo vitakujia kwa wingi wake. Haleluya. Lakini pia ule mwanga ambao unatoka kwenye vyombo vyetu vya teknolojia, kama nilivyokuambia, kemikali ambayo tunaila kwenye vyakula vya kuchakatwa, kwenye soda, kwenye juisi, ule mwanga na wenyewe umefanyiwa kisomo, ukaonekana na wenyewe unachangia sana kwanza kwenye shida za macho ambazo wengi tunakuwa tunazo. Kuna mtu anashangaa tu machozi yanakutoka, hujui yametokea wapi, hujapata vumbi, hujapata machozi yanakutoka tu. Kumbe ule mwanga unakuwa umekuirritate hii ngozi ya juu ya jicho lako. Lakini ule mwanga pia unakuletea uzito kwenye kufikiri. Unashangaa mbona kumbukumbu zangu zinapungua. Asubuhi nimeamka nitaka niende nikachukue sabuni jikoni, lakini naingia jikoni nashangaa, hivi nimekuja kufanya nini mimi hapa? Kumbe usiku ulishinda zako na simu mpaka saa 8 ukalala.
Kuletea uzito hata kwenye ufikiri wako. Haleluya! Kwa hiyo hakikisha unaangalia muda ambao unautumia kwenye vyombo vyako vya kidigitali. Haleluya!